Sasa tukiendelea katika kitabu Nikahi, tulisimama katika hadithi ya sahaba Abi Huraira, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu inayosema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alisema katika hadithi hii, la tuzawiju almar'atu almar'ata, mwanamke hana haki na hana mamlaka na hakupewa sheria na Allah tabaraka wa taala ya kuwa walii kumuozesha mwanamke mwenzake. Hata kama dunia imefika katika karne ya 21, tunaiona dunia inapambana katika kupigania haki za mwanamke, lakini bado Uislamu unasisitiza mwanamke hawi walii. La tuzawiju imekuja kwa maana ya habari hapa, lakini ikiwa inakusudiwa insha. La tuzawiju almar'atu, kwa tafsiri haozeshi mwanamke almar'ata, kumuozesha mwanamke mwenzake. Hukumu ni kwamba asiozeshe mwanamke kumuozesha mwanamke mwenzake, kwa maana ya yeye kuwa wali. Tumeshasoma la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adilin, haitasihi ndoa isipokuwa lazima iozeshwe na wali. Tukizungumza kuozesha, sio kusoma hutuba. Yule anayetamka nimekuozesha fulani binti fulani, yule ndiyo wali, na bila ya yule ndoa haitaswihi. Na hao mawalii wana daraja tofauti, baba, babu, baba yake babu na kwenda juu. Hal kadhalika vile vile ataozesha kaka na kwenda chini. Kwa hivyo la tuzawiju almar'atu almar'ata wala tuzawiju almar'atu nafsaha, wala mwanamke hana haki na mamlaka ya kisheria yeye mwenyewe kujiozesha, akamwambia mwanamume, mimi fulani binti fulani nimejiozesha kwako kwa mahari ya kiasi kadha. Ndoa hiyo ni batil, na atakaye thubutu kufanya hivyo atakuwa amefanya jambo la haramu na anawajibika kutubu kwa Mola wake, kwa sababu Allah ndiyo mpangaji wa sheria, hakumpa nafasi hiyo mtu mwingine.